Wadau mbalimbali katika sekta ya kilimo wameweka mikakati maalum ya kusajili makundi ya wakulima haswa vijana ili kuimarisha kilimo cha wimbi katika kaunti ya Busia. Akizungumza mjini Busia kwenye kikao kilicholeta pamoja wadau wa kilimo cha wimbi katika eneo hilo, mkurugenzi wa shirika la Center for Behavior Change and Communication Peter Lengewa amesema wanalenga kuwawezesha wakulima kupata mbegu bora za wimbi zitakazowawezesha wakulima kupata mavuno bora na kuimarisha mapato yao.
Kadiri tabia ya nchi inavyoendelea kubadilika, wakulima wengi wanapata changamoto kuhusu mmea gani ya kuzalisha kwa sababu ya ufupi wa msimu wa mvua, na wakati mwingine mvua yenyewe haitoshi kwa ajili ya kuzalisha mmea ambayo inadumu kwenye shamba kwa muda mrefu.
Tunataka kutengeneza vikundi vya vijana na akina mama ambavyo hao ndio watakuwa kama link directly kutoka wale watafiti. So hicho ni kitu kimoja tunajaribu kufanya, so ili ipatikane pale mashinani.
Preservative ya wimbi, it is not all that costly, mradi you have traced, umeweka kwa gunia vizuri. Ile kitu nimegundua wimbi inaweza kaa hata miaka hata 30 kama haijaharibika.
Where we shall have aggregation centers in every ward, and this will be run by cooperatives, and of course with the indulgence of the Department of Trade as well, so that whatever the farmers produce, they produce what already has a market, an identified market.